Halmashauri ya Jiji la Mbeya imekadiria kukusanya na kutumia kiasi cha bilioni 87.5 kupitia vyanzo vyake vyote. Katika eneo hilo mchanganuo wa vyanzo ni kama ufuatavyo. Eneo la kwanza ni mapato ya ndani ambayo ni bilioni 19.2. Eneo la pili ni mishahara bilioni 55.5. Eneo la tatu matumizi ya kawaida bilioni 1.02. Eneo la nne ni miradi ya maendeleo ambayo ni bilioni 7.4, lakini pamoja na fedha za elimu bila malipo ni bilioni 2.8 pamoja na michango ya wananchi ambayo ni bilioni 1.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, lika jedwali tulioweka mchanganuo kwa kila chanzo na asilimia kwenye kila chanzo kinachoonyesha kiasi cha utegemezi katika bajeti husika na kufanya asilimia 100 zote kwa vyanzo vyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili la makadirio tumeweka pia mchanganuo wa makadirio tutakavyotumia kwenye kila fungu kwa vyanzo vifuatavyo. Vyanzo vya mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya yenye thamani ya bilioni 19.2, lakini ruzuku kutoka serikali kuu ni bilioni 1.02. Ruzuku kutoka serikali kuu kwa maana upande wa mishahara hii ni bilioni 55.5. Fedha za miradi ya maendeleo ni bilioni 7.4. Fedha za elimu bila malipo ni shilingi bilioni 3.1. Michango ya wananchi ni bilioni 1.2 na hivyo kufanya bilioni 87.5.
Ona kipaumbele cha uwekezaji. Mheshimiwa, maana tunakokwenda kale inayokwenda na hizi halmashauri, unaweza kukuta mwisho wa siku serikali kuu ikaachia halmashauri majukumu yake yote na kujikusanyia fedha, tuondokane na ile dhana ya utegemezi. Lakini mimi nitegemea kwamba sasa bajeti hii tungeweka sehemu ya uwekezaji, maanake tuwe na vipaumbele vya uwekezaji kukusanya nini mapato. Mwisho wa siku serikali kuu ikisema sasa majiji yote jitegemee, sisi tunakuwa ahueni. Kwa mfano tulivyojenga vyuo, masoko, mashule, tuangalie namna ya uwekezaji, ni kitu gani cha kuwekeza ili kinatuingizia nini, kutizia income. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wataalamu wetu wajitahidi sana katika uwekezaji, hasa katika bajeti hii, katika urekebishaji wa bajeti hii waangalie namna ya kutafuta vyanzo vya mapato hasa kwenye kodi zisizokufa.
Tunayopitisha iwe na utekelezaji kwa kiwango kinachoridhisha. Wananchi wetu wana matumaini makubwa na sisi na wanayaona na kusikia yale yanayotendeka kutoka serikali kuu kuja halmashauri ya jiji. Hivyo ni kazi yetu sasa, na kazi hiyo inasimamiwa na baraza hili kuhakikisha utekelezaji wa bajeti tutakayoipitisha ili tutekeleze ilani yetu na tuweze kuletea malengo stahiki wananchi wetu kwa jiji la Mbeya. La pili, niombe tu kusisitiza yale ambayo ni ya kawaida na ya msingi katika bajeti zetu, hasa asilimia 60 ile ya maendeleo. Tutilie mkazo katika kiwango ambacho tutapitisha leo kwamba kiwango kile stahiki kwa mujibu wa sheria zetu na taratibu tunakielekeza pale panapostahili.
Maliza kikao chetu kwa salama na amani na kwa upendo mkubwa, na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa. Niwapongeze sana waheshimiwa madiwani kwa kazi ambayo mmeifanya leo, kwa ushauri ambao mmeutoa, kwa hoja zenu ambazo mmezitoa. Naamini nitaendelea kuzisimamia mimi kama kiongozi wenu na kuhakikisha kwamba yale yote ambayo mmeyashauri, mmeyatoa maoni, yanaingia kama vile ambavyo tulikuwa tunakubaliana katika kikao chetu cha baraza ili yaweze kutekelezeka na kwenda kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na makisio yetu yalikuwa asilimia 59 kwa sababu ilikuwa ni siku 218 Jumamosi iliyopita. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, yani tuko mbele kidogo yale makisio ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo naamini kabisa kwa ushirikiano wa pamoja, hata haya ambayo tunayapanga tunayazungumza, basi tutakwenda kuyasimamia katika maeneo yetu ili tuweze kufikia malengo, hatimaye tuweze kuijengea heshima halmashauri yetu, tuweze kuijengea heshima kubwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.